Mdogo wenu. Ila kwa siku ya leo nina jambo la kunena na nyinyi. Kwa maana tangu afariki marehemu baba ametuachia vitu vingi sana, ikiwemo nyumba pamoja na viwanja. Lakini ukiachana tuna mambo ya urithi wa nyumba na viwanja, kuna jambo baba mimi amenirithisha, na hilo nadhani nalifahamu, na nisiwapotezee muda tu, moja kwa moja nielekee kwenye pointi. Kiukweli kakaangu The Big, kwa hali niliyokuwa nayo sasa hivi mikoba inanikataa, na hii ni dalili tosha kabisa kwamba mikoba kuna mtu ambaye ameteuliwa maalum kama nilivyoteuliwa mimi na babangu. Na haya mimi sio mawazo yangu, The Big kakaangu. Kama mimi mdogo wako nilikubali kulisi mikoba ya baba, ukoba au uchawi, nahitaji vile vile na wewe ulisi.
Hivi Maganga ana akili kweli mdogo wako?
Ndio anazo.
Ana akili na wote hamna akili nyinyi. Yaani mimi na elimu hii na elimu yangu uniambia ati nilisi mikoba?
Lakini huu ni ulisi kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, yaani ni toka enzi za mababu zetu. Kwa hiyo mizimu imekuchagua wewe na unapaswa kulisi wewe na sio mtu mwingine na sio Maganga.
Na ndio maana mimi nilitengwa nikaishi kwenye familia ya mama ili nisome.
Kaka, kwa hiyo leo hii kisa elimu yako tu nilitarajia labda kakaangu utakuwa na akili kuliko wote hapa.
Kwa hiyo mimi sina akili.
Dhahiri kabisa.
Nyinyi ndio hamna akili. Mimi siwezi kulisi mikoba.
Sikiza kwambie brother. Sawa. Unajua wewe ni mtu mzima na umesoma. Si ndio? Anachokaongea mdogo wetu anaongea kitu ambacho kipo kwenye mila. Sawa? Huyu kasema ameoteshwa. Hiyo mikoba urisi wewe. Sasa inawezekana vipi wewe ukatae? Si uchukue tu, mbona shega tu hiyo? Eh? Fresh.
Sasa mimi nasema hivi. Kwa sababu sote ni familia moja. Hiyo mikoba apewe Maganga. Inamfaa. Siwezi kuchukua mikoba mimi.
Hupaswi kukataa. Na kama ukipewa lazima upokee. Wewe ndio uliyechaguliwa na mizimu.
Pumbavu wakubwa. Alafu hivi vikao kama hivi vya kijinga nisitwe tena wakati mwingine.
Kaka The Big. The Big. Kaka.
Sikiza mwambie. Hii mikoba. Mimi hapa najitolea, naichukua. Mimi nachukua.
Hujajua mila hizi zilivyo, hujajua vizuri hizi mila. Mizimu itakapomchagua mtu ni huyo huyo, haipaswi kubadilishwa.
Mimi nipeni tu, mbona mimi na yeye sawa tu, eh? Kwa nini msinipe mimi? Yeye anavaa suruali na mimi navaa suruali.